إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, hatuna budi kuwa tupo katika mwezi wa Rajab na leo ni tarehe 13. Mada ya nitakayozungumzia ya leo, maulama wa ilmu alhadith ama mustalah alhadith wakataja baadhi ya hadithi ambazo zenye kukataliwa, wakaita alhadithu almawdhu. Hadithu almawdhu, ulama akasema huwa alkadhibu almukhtaliq almasnu almansub ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi ya urongo iliyotungwa akanasibishiwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa kuna hadithi nyingi ambazo ni za urongo. Muislamu hafai kufanyia kazi hadithi hizi, bali tunafaa kuwaelezea watu katika njia ya kuwatahadharisha. Lakini leo kwa masikitiko makubwa, wala siya masufia, masufi hawa watu wa dhikiri na maulidi hawa, hizi hadithi hizo wanazichukua sana. Lakini ahli sunnah wal jamaa hawachukui hadithi hizi, kwa sababu hadithi hizi kasingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min nar, yeyote ambaye atakayenisingizia mimi jambo la urongo hali ya kukusudia, basi ajiandalie makazi yake motoni. Katika hadithi ya kwanza ambayo ni hadithi ya uongo, mlio nje acheni kuzungumza. Ukiingia msikitini uswali raka mbili, hakuna kuzungumza zungumza huko. Swali raka mbili, yani kwa mswali raka mbili. Mlioingia sasa hivi, yani kwa mswali. Huo mliko nyuma katika kibenki. Enukeni mswali raka mbili hapo. Hadithi ya kwanza ambayo ni urongo, fadlu Rajab ala sa'ir shuhur ka fadl al-Quran ala sa'ir al-adhkar. Hii wanamsingizia Mtume na Mtume hakuzungumza. Wasema ubora wa mwezi wa Rajab kuliko miezi mingine ni ubora wa Qur'ani kwa adhkar. Tunafahamu kuwa mtu akisoma Qur'ani anaandikiwa thawabu, na mtu akisema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, hizi ni adhkar, pia ana thawabu. Lakini huyu mwenye kusoma Qur'ani thawabu zake ni nyingi zaidi kuliko huyu mwenye kusoma adhkar. Sawa, kaisema hii hadithi kumsingizia Mtume ambao si kweli. Wasema ubora mwezi wa Rajab kuliko miezi mingine ni ubora wa Qur'ani kuliko adhkar nyingine. Hii hadithi ukisikia ni hadithi ya urongo, kasingiziwa Mtume sala sala. Muislamu hafai kuitumia hadithi hii. Hadithi ya pili akasingiziwa Mtume yasema Rajab shahrullah, Rajab ni mwezi wa Allah, wa Sha'ban shahri, na Sha'bani ni mwezi wa Mtume, mwezi wangu, wa Ramadhan shahru ummati, akasema Ramadhani ni mwezi wa umma wangu. Hadithi hii pia ukiiona pia si hadithi sahihi, ni hadithi ambayo ni maudhu, Kasingiziwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya tatu ambao kasingiziwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasema Rajab shahrullah al-asam, Rajab ni mwezi wa Allah mtukufu. Man sama min Rajab, yeyote atakayefunga katika huu mwezi wa Rajab, yauman, siku moja, imana wa ihtisaba, hali ya kuamini na kutarajia malipo kwa Allah, istaujaba ridwanullah al-akbar, atapata radhi za Allah zilizokuwa kubwa. Yani itamwajibikia Allah subhanahu wa ta'ala ampe zile radhi zake zilizokuwa kubwa, ambao hadithi ni ya urongo. Rabian, hadithi ya nne wasema akthiru min al-istighfar, kithirisheni kuleta istighfar fi shahri Rajab, katika mwezi wa Rajab. Fa inna lillahi fi kulli sa'atin, kwa sababu hakika Allah katika kila dakika, minhu, katika mwezi wa Rajab, utaqa minan nar, watu wanaacha huru na moto. Hii ni hadithi ya urongo kasingiziwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya tano wasema man sama fi kulli shahr haram, man sama, mwenye kufunga katika fi kulli shahr haram, katika kila mwezi mtukufu. Miezi mitukufu inafahamika: Dhulqa'da, Dhulhijja, Al-Muharram, Rajab, Al-Khamis wal-Juma was-Sabt. Kila miezi akafunga siku Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi, kutibat lahu ibada, ataandikiwa amefanya ibada 700 sana, miaka 700. Hii ni hadithi ya urongo kasingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sadisan, hadithi ya sita asema inna shahr Rajab shahrun adhim, hakika mwezi wa Rajab ni mwezi mkubwa. Man sama minhu yawman, yeyote atakayefunga siku yoyote katika mwezi wa Rajab, kataba Allahu lahu sawm 1000 sana, Allah subhanahu wa ta'ala atamwandikia thawabu ya kufunga mwaka 1000. Hii pia ni hadithi ambayo si ya kweli. Hadithi ya saba, man sama thalatha ayyam, mwenye kufunga siku tatu, min Rajab, katika mwezi wa Rajab, kataba Allahu lahu siyamu shahr, Allah atamwandikia funga ya mwezi, funga ya mwezi. Wa man sama saba ayyam, na mwenye kufunga saba ayyam, siku saba, ughliqa anhu, itafungiwa kwake ile milango ya nini, saba abwab min nar, atafungiwa milango saba ya moto. Hii hadithi pia ni ya urongo, kasingizwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thaminan, hadithi ya nane, saumu awali yaum min Rajab, kufunga siku ya kwanza ya Rajab, kafara 3 sinin, mtu atafutiwa madhambi ya miaka mitatu. Wathani kafara sanatain, akifunga siku ya pili atafungiwa kwa miaka miwili. Wathalith, na ya tatu, kafara sana, atafungiwa yani atafutiwa mwaka. Thumma kullu yaumin, kisha kila siku shahri ni mwezi. Usimpige picha, usichukue kamera. Kama umechukua kamera ifute, siridhii mimi. Tasian, ya tisa, man sama Rajab, mwenye kufunga mwezi wa Rajab, wasalla fihi arba rakaat, akasali rakaa nne, lam yamut hatta yara maq'adahu min hatta yara maq'adahu min aljanna au yura lahu. Hii pia ni hadithi ambayo ni ya urongo. Asema mwenye kufunga mwezi wa Rajab na akasali rakaa nne hata kufa isipokuwa ataona sehemu yake ya kuingia makazi yake ambayo ni peponi. Wallahu musta'an. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, nimezungumzia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaabudiwa kwa hadithi sahih ama hadithi hasan. Tukizungumza katika lugha ya kiisomi ni sahihin li dhatihi, sahihin li ghairihi, hasan li dhatihi, hasan li ghairihi. Allah haabudiwi kwa hadithi dhaif ama hadithi maudhu. Tumezungumza hadithi maudhu ni hadithi ambazo kasingiziwa Mtume, ni hadithi za urongo. Sa Muislamu anatakaniwa awe makini sana.
Ukiwa wataka kuandika hadithi, saa utaiweka status yako katika WhatsApp yako ama katika Instagram yako au profile yako, mtafute shekhe sunni salafi, sio khurafi hizbi tariqi, la. Tafute shekhe ambaye ni mtu wa sunna salafi, umuulize, je, hii hadithi imesihi? Kabla mtu hujaweka. Leo kuna baadhi ya Waislamu kwa sababu hawataki kusoma, utaona katika mwezi huu wameweka baadhi ya hadithi nyingine dhaifu. Na hadithi dhaifu maulama wanasema huwa alladhi faqada shartan min shuruti alhasan, ni ile ambayo iliyokosa sharti katika masharti ya hadithi alhasan. Hadithi kukubaliwa kuna masharti matano mpaka hadithi ikubaliwe. La kwanza maulama wasema ittisalu sanad, lazima ile chain iwe imeungana. Tuseme al-Imam al-Bukhari akisema qala hadathana al-Humaidi au qala hadathana Abdullah ibn Yusuf at-Tinisi, akisema hivi anataja Imam al-Bukhari yule shekhe, anakuja mpaka kwa mtume, kusikatike, kusipokosekane mtu yoyote, ittisalu sanad. Alafu la pili maulama wakasema adalatu ruwah, yule mpokezi yule awe mwadilifu. La tatu dhabtu ruwah, awe anhifadhi kiukamilifu. La nne adamu shudhud, isiwe inakhalifiana na wengineo. Kisha adamu illa, isipatikane illa yenye kutia dosari. Katika hadithi ambazo baadhi ya Waislamu wanaziweka utaona Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Hii ni hadithi dhaifu, si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema, Mola wetu tubarikie katika mwezi wa Rajab na Shaabani na utufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Hadithi hii si hadithi sahihi, lakini utapata Waislamu wengi sana wanaiweka katika masjidi yao. Vile vile ya 11 asema inna fil jannati nahra, katika pepo kuna mto, yuqalu lahu Rajab, ule mto unaitwa Rajab. Mauhu, maji yake, ashad bayada min al-laban, ni meupe zaidi kushinda maziwa. Wa ahalla min al-asal, na ni matamu zaidi kushinda asali. Man sama yawman min Rajab, yeyote atakayefunga siku moja katika mwezi wa Rajab, saqahu Allahu min dhalika an-nahr, Allah subhanahu wa ta'ala atamnyesha katika mto ule. Hii ni hadithi dhaifu, haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadithu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hadithi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yasum baada Ramadhana illa Rajab wa Sha'ban. Hii pia ni hadithi dhaifu. Hadithi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufunga baada ya Ramadhani isipokuwa ni Rajab na Sha'ban. Vile vile katika hadithi nyingine dhaifu, lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yasum thalatha ashhur sardan, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufunga miezi mitatu kwa mfululizo, Rajab, Sha'ban wa Ramadhan, kama yafaluhu baadhi an-nas, kama wanavyofanya baadhi ya watu. Na leo utaona kuna baadhi ya Waislamu ulipoingia Rajab mosi unamwona mtu anafunga mwezi mzima, inaingia Shaabani anafunga mwezi mzima, inaingia Ramadhani anafunga mwezi mzima. Huyu anafanya makosa. Ikiwa ni mtu ambaye alikuwa na ada ya kufunga Jumatatu na Alhamisi, alikuwa na ada ya kufunga siku nyeupe, kama leo ni siku nyeupe tarehe 13, 14, 15, au alikuwa akifunga funga Nabii Allah Daud, akifunga leo kesho anakula, au mtu ambaye alikuwa anafunga ya nadhiri, huyo hana matatizo kufunga katika mwezi huu. Lakini ikiwa mtu ambaye hajafunga kabisa, ikaingia mwezi huu wa Rajab akaanza kusikia hizi hadithi za urongo na hadithi hizi dhaifu akazifanyia kazi, huyu itakuwa anafanya kitendo cha makosa. Asubiri mpaka utakapoingia mwezi wa Shaabani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizidisha sana kufunga mwezi wa Shaabani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Shaabani. Mtu anaweza kufunga siku 10, siku 20, siku 25, lakini asifunge mwezi mzima. Ndugu zangu katika imani, Ibn Abbas radiyallahu anhu asema wakana Ibn Abbas radiyallahu anhuma yanha an siyami Rajab kullihi lialla yattakhidha ida. Alikuwa Ibn Abbas radiyallahu anhu akikataza watu kufunga mwezi huu wa Rajab wote, isije watu wakafanya kuwa ni Eid. Sheikh Ibn Hajar ameisahihisha hii katika kitabu chake Tabyin al-Ajab. Qala al-Hafiz al-Iraqi, huyu ni Sheikh wa Ibn Hajar rahimahullah ta'ala, asema la yasihu fi fadli Rajab hadith, haijasihi katika ubora wa mwezi wa Rajab hadith. Hadithi iliyosihi ni ile hadithi maarufu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema inna zamana kad istadaraka hayatihi, alhadith maarufu. Hii ndio hadithi iliyosihi. Ama nyingine zote zilizokuja ni hadithi ambazo ni dhaifu. Waqala Ibn al-Qayyim rahimahullah fi al-Manar al-Munif, Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika Manar al-Munif asema katika safa ya 96 asema wa kullu hadithin fi dhikri sawmi Rajab wa salati ba'd al-layali fihi fahuwa kadhibun muftara. Kila hadithi ambayo iliyokuja katika ubora wa kufunga katika mwezi wa Rajab na kuswali baadhi ya nyusiku ndani yake ni hadithi za urongo kasingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala al-Hafiz rahimahullahu ta'ala tayyib Allahu tharah lam yarid fi fadli shahr Rajab, haijakuja katika ubora wa kufunga mwezi wa Rajab, wala fi siyamihi, wala katika kufunga, wala fi siyami shay'in minhu muayyan, wala kufunga chochote iliyokuja maalumu, wala fi qiyami laila, wala kusimama qiyamu layl katika usiku kama ule makhsusa iliyokuja dalili kwa hasa fi hadith, katika hadith sahih yasluh lilhujja, ambao inasilihi kutolewa hoja. Waqad sabaqani ila aljazmi bidhalika الحافظ الإمام أبو إسماعيل الهروي رحمه الله تعالى. Inshallah katika Ijumaa itakayotangulia itakayokuja tutakuja zungumzia kuna baadhi ya sala zinasaliwa katika mwezi huu. Kuna baadhi ya sala zinasaliwa katika mwezi huu. Narudia tena ndugu zangu katika imani kuwa dini ya Kiislamu ni dini ambayo Waislamu watakana wasome, na watu kikataza wasifanye maovu. Kuna baadhi ya watu wajifanya hawaelewi. Yaani Muislamu mtu anakatazwa, mtu anabakia pale pale. Anaambiwa mara kwanza, mara pili, mara tatu. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliyofundisha hivyo. Ukiingia msikitini huruhusi kuketi mpaka uswali raka mbili. Yatakana kila mtu alifahamu, sio kila siku mtu aambiwe. Si katika adabu hiyo. Mambo ya kipuzipuzi haya mtu anayafatilizia. Ashaandikwa pale kuwa vua viatu vyako, pale pale mtu anavua viatu. Lakini waambiwa Mtume kwambia watoa macho kama jiskafiri alibana na mlango yule. Ndugu zangu katika imani, juzi kulitokea matukio machafu sana. Juzi katika huu mwaka mpya kulitokea matukio machafu zaidi. Sisi Waislamu tuna idi zetu, lakini kuna baadhi ya Waislamu wanawake na vijana walikesha kule Mama Ngina na wengine pale Bilima. Watoto wa Kiislamu wanakatika viuno, wanafanya ufuska mkubwa zaidi. Alafu twalilia kuwa maisha ni magumu. Tatizo si Ruto, tatizo ni sisi wenyewe. Sisi wenyewe ni wachafu. Sisi tukane viongozi, sisi wenyewe ni wachafu. Tunafanya maasi katika mwezi mtukufu wa Rajab, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza tufanye maasi. Waislamu walikesha kwa kuzini, kwa kunywa tembo, kwa kusikiza miziki na mihadharati. Waislamu wa Kiislamu, watoto wa Kiislamu wanafanya ufuska. Wengine wanakwenda mabaharini. Hasa leo ukifariki, kuna wengine walifariki. Kuna watu wengine walikwenda kule baharini, mtu amefariki Muislamu, utakwenda kumwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ulipelekwa usisherehekee mambo yale. Mtu anafariki katika ukafiri, hatusemi ni kafiri, lakini ni ibada zao za kikafiri. Ndugu zangu katika imani, hatu ni makini. Alafu watu kwa ule ujinga, mwaka unaingia wewe ndio umri wako unapungua, mtu anapiga makelele. Utapata baba zima mazima lapiga kelele, tumeuona. Umeona nini wewe mbavu mkubwa? Wakaribia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, umri unapungua.
Watakana uwe mzuri, mtu anapiga makelele. Subhanallah. Mbaba Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka.